Kwa tulivyoona mambo mengi katika ulimwengu wa sasa, majibu haya mepesi yameharibu mambo. Mtume akaulizwa, qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, kaifa ta'mur man adraka dhalika minna, ni kitu gani unamwamrisha yule ambaye amelidiriki jambo hilo miongoni mwetu? Sasa kuna mtu katika sisi kakumbana na watawala kama hao, wamuamrisha nini, afanyeje? Ha? Nyie mwategemea mtume akatoa majawabu gani? Fanyeni maandamano, ingieni msituni, mtoeni, mng'oeni au gomeni. Haya si ndio tunayoyafanya sisi? Na baadhi ya Waislamu wengine wenye kuitwa mashehe wanalingania mambo haya. Mtume akasema tuaduna alhaqqa alladhi alaykum, i wallah, mtaitekeleza ile haki iliyo juu yenu kwa mtawala wenu. Ikiwa kama ana haki zake mtazitekeleza, mtamtii, mtamtekelezea haki zake za kumheshimu na kumsikiliza. Haya yale tuliyodhulumiwa sasa itakuwaje? Anasema Mtume alayhi salam, watasaluna Allah alladhi lakum, na nyinyi mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ile haki yenu. Hebu angalia haya mafundisho ya Uislamu, ni mafundisho yenye kuutumikia umma kwa miaka mingi sana, ni mafundisho yenye rahma na yaliyopima maslahi makubwa sana. Wewe unaweza kuona kama haya ni majibu ya uoga hivi, lakini maslahi ya watu yako hapa. Ni kutekeleza haki za hawa watawala madhalim na kumuomba Allah haki zetu, kwa sababu huo utawala anautoa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo alimweka pale, hashindi kumuondosha kwa namna ambayo itakuwa ina maslahi na waja wake. Na tuna mifano mingi kwenye miaka mingi katika dual zilizotangulia daula za Kiislamu, namna Allah alivyowatetea raia wema kutokana na watawala madhalim kwa namna ambayo wao wenyewe hawakutarajia. Wakaondoka madarakani watawala wale kwa njia za ajabu kabisa, tena wakati mwingine ghafla, bali pana wengine wakauzwa na watu wao wa karibu. Ninyi mnajua historia, pana watawala wamepinduliwa na watoto wao wa kuwazaa, wakawapindua wazazi wao. Pana watawala wamepinduliwa na wale askari wao watiifu, wale walinzi wao wa karibu ambao siri zao wanawapa, wale wale wakachoka. Sasa hii too much, mzee anakoenda sasa anaharibu, pindu. Kija asubuhi amkuta mwingine, ambia mzee ingia pale unywe juisi, hili jambo hebu liache kwanza, kale fruti kule, jambo la mtu mwingine hili. Wangapi?